Mpenzi mtazamaji wa LOLEZA TV, Jumapili ya leo hii LOLEZA TV ilifanikiwa kutembelea kanisa la Free Pentecostal Church of Tanzania tawi la Uhasibu jijini Mbeya kwa mchungaji na NabiiFadhili. Katika ibada hiyo, mtumishi wa Mungu NabiiFadhili alifundisha ujumbe uliokuwa una kichwa kinachosema unaendaje mbele za Mungu. Aliendelea kuhutubia na kuwasisitiza waumini wenyeji kwa wageni waliokuwa wamehudhuria ibada hiyo jinsi ambavyo inawapasa kujiandaa pindi wanapotaka kwenda mbele za Mungu. Ungana na LOLEZA TV ili kuweza kujua ni nini kilichojiri katika ibada hiyo.
Langu linaitwa hivi, unakuja kujaje mbele za Bwana? Hawa ni jepesi tu. Unaweza kusema umekujaje mbele za Bwana au huna mwendeaje Mungu? Yote ni sawa. Huwa unamwendeaje Bwana au umekujaje mbele za Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Tutapitia maandiko fulani ili tupate ushahidi wenzetu waliotutangulia katika Biblia jinsi walivyomwendea Bwana na hatimaye walifanikiwa kwa kiasi gani. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe sana. Mwambie mwenzako unastahili kumheshimu Mungu vizuri, kwa sababu kuna watu huwa tukienda Ikulu kwa Mheshimiwa Rais wetu Joseph Pombe Magufuli, anaambiwa zima simu, na akiambiwa neno hilo anatetemeka na kuogopa. Bwana asifiwe sana. Na kwa haraka huwa ana uwezo wa kuzima simu mara moja, maana anaingia Ikulu. Ikulu ni mahali panapoheshimiwa. Bwana asifiwe sana. Lakini je, si zaidi mbele za Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hapa ni zaidi ya Ikulu. Hii ni hospitali ya Wakristo, watu wanaomwamini Mungu kwamba ni Bwana na ni Mwokozi katika maisha ya kwao. Haleluya, haleluya. Kwa hapa ni zaidi ya Ikulu. Hapa ni zaidi ya mahali ambapo umewahi kupaheshimu, au ni zaidi ya mahali ambapo ulishawahi kutoa heshima zako zote. Hapa ni mahali pazuri zaidi ya mahali ulipopaona pazuri. Kwa nini? Kwa sababu Jehova Mungu wetu, Mungu atendaye mambo makuu na miujiza mikubwa. Umeona vipofu wakiona, wenye magonjwa ya mioyo wanafunguliwa, anawafungua huyu tunayemwabudu. Ni zaidi ya sehemu zote tulizoziheshimu. Kwa mahali hapa panastahili heshima na utulivu mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Nadhani na ndio maana nimesema umekuja kujaje mbele za Bwana. Haleluya. Juzi nilisema mambo fulani kwamba hata kumtolea Mungu, hata kule tunakomtolea Bwana, Biblia inasema leta zaka kamili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa ni milioni 1 umepata ni ya kwako, zaka iliyo kamili ni shilingi ngapi? Kama sio 100,000. Kama ni 100,000 ndio zaka kamili, unatakiwa uombe mbele za Mungu. Ukiwa nyumbani kwako pale pale, unayo nafasi ya kwenda mahali ukasema, Baba, ninakutolea wewe zaka kamili. Sema amen. Kwa sababu kusudi langu ni kutaka tufanikiwe, tutoke katika hali tulizo nazo za ziki na taabu. Haleluya. Lakini kama ni muombaji unaomba na fedha ile ambayo ilikuwa ni kamili uliipunguza 20,000, uliitoa 30,000 kwa sababu na Mchungaji hajui, mchungaji haelewi, basi nikipeleka 60,000 au 40 atafurahia tu. Lakini Bwana Mungu wako utakapoomba, Baba Mungu, katika jina la Yesu ninaleta zaka kamili ghalani mwako, Mungu atakukumbusha kuwa mbona sio kamili. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana nilikwambia fanya kwa kila kitu kwa kumaanisha na kwa imani, na Mungu atakugusa hapo mahali ulipo, na utamuona Mungu katika viwango vikubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu hatuji hapa kwa sababu mjomba anasali mahali hapa, hatuji mahali hapa kwa sababu shangazi yuko mahali hapa, na hatuji mahali hapa au kwa sababu ya kufuata mkumbo wengine huwa wanakwenda kanisani. Sisi tunakwenda kanisani, tunakwenda kanisani kwa ajili ya kuponya mioyo yetu na roho zetu na nafsi zetu, ili tupate kumwona Bwana ambaye ametenda mambo makubwa tangia Agano la Kale. Huyo Mungu ndiye ambaye tunataka kumuona. Haleluya, haleluya. Na hata pia zile sadaka zinazoitwa sadaka za hiari, tunazitoa zile sadaka kwa sababu ni jinsi gani tumemchukulia Mungu na mambo gani Mungu ameyafanya kwenye maisha yako. Bwana asifiwe sana. Ukianza tu kuangalia, kuna wengine mlisoma pamoja lakini hawana kazi. Ukiangalia kuna wengine, kwani wewe umetenda mema yako mangapi? Umetenda mema kwa Bwana yapi? Hatimaye mpaka leo unaishi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hauoni kama ni upendeleo? Na ndio maana kuna sadaka zinaitwa za hiari. Sadaka za hiari ni jinsi gani mtu amemchukulia Mungu uzito, kwamba mimi Bwana, kulingana na yale unayoyatenda na vile ninavyokujua, mimi ninatoa sadaka ya jinsi kama hii. Tukasema sadaka hainaga namna ya kiwango kwa mtu anayemjua Mungu, kwa mtu anayemfahamu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, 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 haleluya. Hebu mwambie mwenzako unakujaje mbele za Bwana. Mwambie unakujaje mbele za Bwana. Unakujaje mbele za Bwana ili upate kumuona? Haleluya, haleluya. Mwambie nataka kumuona Yesu. Cha ajabu, anapewa taarifa kwa njia ya malaika. Na mimi nataka nikwambie, sawa sawa na jinsi ulivyoanza kumtolea Bwana na hata leo unavyomtolea Bwana, ninaamua malaika watakatifu Mungu atakaowatuma wakujilia angalau waambiwe jambo la kulitenda na ujue namna ya kuenenda katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Sadaka hazina mwisho. Sadaka ni sehemu ya watu, ni sehemu ya maisha ya watu ambao huwa wanamjua Bwana, wanaokoka, ni watoto wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni watoto wa Mungu, ni watoto wa Mungu, ni sehemu ya maisha yao, ni sehemu ya utumishi wao. Biblia inasema Mungu akaupenda ulimwengu. Yohana 3:16, Mungu akaupenda ulimwengu. Alipoupenda ulimwengu, nataka nikufute wewe ambaye unasema katika ufahamu wako kwamba unajua mimi nashindwa kutoa kwa sababu unajua sina, ninavyo kidogo, ninavyo vichache, ila wenzangu huwa wanatoa kwa sababu wanavyo. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema Mungu alipotupenda, Mungu alipopenda ulimwengu akamtoa mwanaye wa pekee. Maana yake yeye hakuwa navyo vingi, lakini akatoa kile cha pekee ili apate kunipata mimi pamoja na wewe. Mungu alipoingiwa na tamaa ya kunitamani mimi Msafa niliyoko kutoka kijijini, alipokutamani wewe Muhehe, alipokutamani wewe Mbena, akaamua kutoa kwanza yeye kile cha pekee ili apate kukupata wewe, ili apate kukuokoa wewe. Kama unavitaka vingi, lazima utoe kile ambacho unacho kidogo. Haleluya, amen. Kwa utoaji unaanza namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauwezi ukaenda pale benki una kadi alafu hujaweka pesa alafu unapanga foleni eti natoa, unatoa pesa alizoweka nani? Hata hapa unawekeza mwenyewe, alafu Bwana anaangalia kwenye akaunti yako, anaangalia ulivyowekaweka, na ndivyo atakavyokuchomolea, na ndivyo atakavyokugawia, na ndivyo utakavyopewa. Ninaamuru kwa jina la Yesu. Mimi nilipokuwa natoa kiwango kidogo ndivyo nilivyokuwa napata. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaanza kujifunza, natoa angalau pakubwa, ndivyo navyokutanisha na watu, Ambao angalau nao wananipa mimi ukubwa. Yesu anasema vile msivyopenda kuwatendea wengine mabaya, na ndivyo ambavyo na nyinyi pia msitende. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kama unapenda kupewa vingi, lazima utoe sana. Yaani hiyo ndio siri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wengine wanatoa nguo. Kuna mtu mmoja aliitwa Dorcas. Dorcas alikuwa ni mama aliyeokoka, anamtumikia Bwana, tena hakuwa hata mtumishi, alikuwa mshirika tu, anamwabudu Mungu mahali pale. Lakini cha ajabu alikuwa ni mtu ambaye anatoa sadaka zake kama za hiari, kama ni mafungu ya 10. Lakini cha ajabu alikuwa akiwagusa wajane, wengine anawashonea nguo, wengine anawapa vitu. Alipokufa tu walilia. Maombi yake yalikuwa si mazito sana. Kilichotokea cha ajabu, wakamwita mtumishi wa Bwana Petro, tunaomba tuombee huyu mtu, uombe kwa Mungu kama kuna watu wengine ambao yani wanaweza wakatenda kazi kama alizokuwa akizifanya mama huyu, tunaomba basi aruhusiwe aende, lakini kama yupo tunaomba huyu mtu arudi. Wewe ni mtumishi, omba. Akaomba Mtume Paulo na mama yule akarudi. Ninaamuru rejesho kwa njia ya sadaka, ninaamuru rejeo kwa jina la Yesu. Kama ulikufa, uliwekwa makaburini au walizika ni biashara, unaota ndoto uko makaburini, ni dalili za mali zako kuzikwa, ni dalili za wewe mwenyewe karibuni na kuzikwa. Ninaamuru ufufuo wa Yesu Kristo utembee ndani yako. Haleluya! Pigie Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Amen. Bwana Yesu na apewe sifa. Bwana Yesu na apewe sifa. Sema amina. Hakika nikwambie, sadaka zinasema, sadaka zinaongea, sadaka zinamsumbua Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini nikwambie, lazima uwe na nafasi ya kusema na Mungu. Unamwambia Baba, ninatoa shilingi 10,000 hii, mimi ni mtoto wako, ulitimize neno lako. Imeandikwa tutoe kwa ukamilifu. Mimi angalia, nimetoa kwa ukamilifu. Unaposema kwa ukamilifu, maana yake umekamilika wakati huo mwenyewe. Hauhitaji fulani ajue ulichokitoa, hauhitaji fulani ajue ulichokifanya, lakini unataka Bwana ajue unachokitenda, Mungu ajue unachokifanya. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Na ninatangaza kufunguliwa katika jina la Yesu kwenye maisha yako. Ninatangaza kufunguliwa katika jina la Yesu kwenye maisha yako. Wewe na watoto wako, wewe na familia yako, funguliwa katika jina la Yesu kwenye sehemu. Unajua shetani ni shetani. Anaweza akakufunga mahali akakusemesha mahali. Sema wapigwe. Kuna mtu mmoja anaitwa Magdalena, wanafunzi wa Yesu Kristo. Yesu anapohubiri hubiri Injili akakutana na wanafunzi mle. Akiwahubiri Injili, anawahubiri, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha. Mmoja wapo akina Magdalena na wake wa Kuza na wake wa viongozi fulani fulani. Akawahubiri Injili, walipohubiriwa wakatokwa na mashetani. Mashetani alipowatoka, baadaye wale wanafunzi wakawa wanafunzi wazuri baada ya kutokwa na mashetani ambayo yalikuwa anawalinda katika tabu na ziki ambayo walikuwepo nayo. Kama ambavyo leo wao wamekulinda ili ukae kwenye tabu yako hiyo hiyo, yani wamekulinda, wamechukua nyota yako, alafu wamekusakazia mashetani. Tukiombea hapo mashetani anaanza kusema, unajua huyu dada ana nyota sana. Tunaangalia dada mwenyewe, kaka mwenyewe hafanani na wanavyomsema. Mashetani wamekuwekea mashetani, hawawezi kukuibia nyota afu kabaki vile vile, lazima kusakazie magonjwa. Dalili za watu walioibiwa nyota zao ni wagonjwa, wako rufaa, ni watu wana matatizo, kila saa wanapata mabarabara, hawaeleweki. Ukisoma Mwanzo mpaka Ufunuo hauyakuti majibu yao. Sikiliza nikwambie, ni dalili za watu walioibiwa nyota zao, na mimi niko hapa ili nirejeshe. Bahati nzuri Mungu ni Mungu wa kurudisha. Ukisoma Yoeli anasema, nami nitarudisha miaka iliyoliwa na palale. Palale ni mapepo, miaka iliyoliwa na madumadu ambayo ni mashetani na majini. Mungu ni Mungu anayerudisha, nami ninatabiri urejesho wa nyota yako na afya yako na akili yako na ujasiri wako na ufahamu wako, ujue namna ya kuenenda mbele za Bwana. Hatutakufa kabla ya wakati wetu haujafika. Sina mpango shetani wa kufa leo, sina mpango.
Unajua gwiji mchawi huyu. Haleluya. Wewe anza kusifia, mwambie, yani unaona yule dada anatengeneza vizuri, yani angalia yule kaka, yani anafanya vizuri. Biblia inasema msifie mtu akiwa hai, usimsifie mtu akiwa amekufa, maana aliyekufa kumbukumbu lake limepotoka. Utasifia nini? Msifie. Unapomsifia mtu akiwa hai, mwambie unafanya vizuri, unamtia moyo, mwambie unatenda vizuri, unamtia moyo ili aongeze bidii, aongeze spidi zaidi ya zile alizozitenda. Haleluya. Unasifia aliyekufa, kinini kinaendelea hapo? Bwana asifiwe sana. Magdalena na wakina Petro wote walikuwa ni wanafunzi wa Yesu. Cha ajabu, Yesu alipokufa zile siku tatu, wao wakaamua kwenda. Alipopata taarifa, mwingine akaenda keje keje, anakimbia. Mwingine Biblia inasema akaona jiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie Bwana, ukienda vizuri mbele za Bwana una uwezo wa kumwona Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikwenda wengine wakaona mawe, wakaona mawe yameviringishwa, lakini wengine wakaenda wakaona malaika, lakini wengine wakaenda wakaona sanda. Maana yake kwa heri mwalimu. Yaani unapoona sanda sanda, maana ni kifo, ni kifo hicho. Lakini hawa mimi nawapenda sana, hawa ambao wanaitwa Magdalena.